Mwaka hauwezi kukufanyia lolote wewe. Jamani, amina. Tunapobadilisha mwaka huwa kinachobadilikaga ni namba, lakini inatusaidia tu kutukumbusha ya kwamba muda unaenda. Kwa hiyo mwaka, namba haiwezi kukufanyia wewe lolote, lakini inaweza kukukumbusha ya kwamba mbona muda ni kana kwamba unaenda, ninahitaji kuukomboa. Unaukomboaje wakati? Andika kwenye notebook yako. Moja, acha mambo yaliyopita yaende zake. Let the past go. Mbili, fanya kazi kwa bidii. Jamani, amina, watu wa Bwana. Anasema nikafanya kazi kwa bidii kuliko wale wote. Ukichelewa wakati watu wengine wanatembea, wewe kimbia. Nisikilizeni washirika wa ZICC, mimi ninawaambia ukweli kabisa. Acheni maisha ya Facebook, acheni maisha ya kuigiza. Mnao marafiki, hao marafiki mlionao wana standard tofauti. Wenzako wanaenda beach ameajiriwa, wewe umepata kahela kako na wewe unaenda wapi? Ili uposti kwenye Facebook. Wewe hela yako ya njugu, Forodhani sina na nini, achana nako kwanza. Wewe kila kwenye kamati ya harusi upo, wengine wanaingia kwenye kamati za harusi kufanya biashara, wewe unaingiaga tu. Wengine wanaingia kwenye kamati kimkakati, anatoa 100,000, halafu usikuta tenda ya picha kachukua yeye. Katoa 100,000, gharama ya mapicha na nini 500,000. Ukitoa 500,000 kutoa 400,000, 100,000, amepata faida ya shilingi ngapi? Watu wana akili ndugu. Sisemi msisaidiane, lakini kwani harusi ina umuhimu gani? Ile sherehe, lile sherehe tunakulaga ubwabwa mpaka saa 7 za usiku, yana umuhimu gani? Umuhimu mmeoana. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Acha wengine wafanyie sherehe kwenye 5 star hoteli. Mwenzangu mimi fanyia sherehe yako. Mmoja amenijia amesema, pastor, mimi nakuja na mchumba wangu wa ofisini tunaoana. Nikamwambia Mungu akubariki sana. Wameoana hapo, wamemaliza, wameita bajaji, wamebebana. Hao! Wewe unakopa, unakopa, harusi inaisha, una madeni ili tu uonekane kwenye nani, niko nani, kwenda zako wewe una. Mwambie jirani yako hatuko sawa. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Wengine wakizungumzia outing wanatoa hela ndogo kwenye hela zako. Wewe ndio unatoa yote, unaenda outing. Ukirudi unakutana na madeni, watoto hawajaenda shule, sijui nini, outing imekusaidia nini? Wewe. Siku moja mzungu mmoja akatukutanisha wachungaji, anatufundisha umuhimu wa kupumzika. Nikamsikiliza. Nasema mchungaji, natakiwa ukifanya kazi baada ya wiki moja unatakiwa upumzike. Unatafuta hoteli, wachungaji wanaitikia tu amen. Mimi nikatoka nikamwambia nyinyi sikilizeni. Wewe tafuta tu hoteli ya 5 star, utakuta matatizo atakayokukuta. Hao wana hela. Mimi napumzika, naenda zangu shamba Kipange. Kula mihogo kule, naangalia kuku wamekaa kaaje kule, ndio napumzika. Kule Madina tukiniona ninakuja kule manager, nimeletwa na mtu. Yaani mimi naweza kwenda kweli Madina tunakula kwa siku chakula 550,000. Mimi na akili, mimi nakubali wapi? Kisha tu nilikuwa Madina, kapige picha na chumba chako tuone. Ishi maisha halisi ya wewe. Jamani, amina. Tukutane uzeeni. Mimi nawaambieni, chezeni na maisha vijana. Tukutane wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukutane uzeeni. Mimi ni mzee sasa hivi, lakini na ninyi ni wazee watarajiwa. Tukutane uzeeni. Fanya kazi kama mtumwa ili siku moja uishi kama mfalme. Wekeza, ishi kwa akili, komboa wakati. Jambo la tatu, nataka nikwambie jambo la tatu. Epuka watu wanaopoteza muda. Marafiki wanaokupotezea muda, achana nao. Sema achana nao. Achana nao. Marafiki wapotezaji muda kwanza ni wale ambao Kazi yao wanashughulika na mambo ya watu wengine zaidi kuliko na kushughulika na mambo yao. Achana nao, shughulika na mambo yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Unapoteza muda unakaa na watu wasengenyaji, kazi yao tangu asubuhi mpaka jioni, wanawajua washirika wote, wanajua nani hana nyumba, wanajua si nani kafanya nini. Wewe unapata wapi hizo habari? Muda wa kukusanya hizo habari unaupata wapi? Yaani ukitangaza uchumba wawe, hey, unamuona yule hafiki mbali wale. Wewe nani amekuajiri kuwa mwandishi wa habari wa maisha ya watu? Mwambie shughulika na maisha yako bwana. Shughulika na maisha yako. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Shughulika na maisha yako. Ay. Mimi hata wachungaji wanaokaa kushughulika na mambo ya wachungaji wenzao mimi nimeachana nao. Wako huko wanashughulika na mambo ya Kaganga badala ya kushuka na watu watano wanashughulika na mambo ya Kaganga. Kwenda zako. Chana na mimi. Shughulika na mambo yako, ongeza angalau hao watu basi wafike angalau 10. Mwambie jirani yako shughulika na mambo yako ndugu yangu. Hata pale kazini shughulika na mambo yako, unapoteza muda. Shughulika na ndoa yako, acha na ndoa za watu. Shughulika na mambo yako, shughulika na mambo yako. Shughulika na mambo yako, shughulika na mambo yako. Jamani, amina watu wa Bwana, achana na mimi. Shughulika na mambo yako, achana na mimi. Unapoteza muda. Maana unajua wasengenyaji ni kama wamebeba mabomu. Zile ndege za jeshi zikibeba bomu lazima itue. Haiwezi kurudi na bomu. Wamebebaga mabomu. Una kifua, kwenda zako. Mimi sina kifua, peleka ujinga wako huko. Yaani kweli nyinyi watu wa Mungu mliookoka mnaanza una kifua? Nyinyi mliookoka. Maana yake huo si umbea huo. Njoo kwangu na mamipango ya biashara, njoo kwangu na mamipango ya kuongeza kanisa, njoo kwangu na mamipango ya mikutano ya injili, njoo kwangu na mipango. Piga kelele, sema tunaondoka, tunaondoka. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema tunaondoka.